Ilikuwa ni Disemba 17 mwaka 2017 wakati ambapo timu ya taifa kabumbu ya Kenya Harambee Stars ilifunga Zanzibar, timu ya kisiwani kule ndani ya taifa la Tanzania, ikawa imefungwa magoli 3-2 na Harambee Stars katika fainali ya makala mwaka 2017 ya dimba la CECAFA, Kenya ikishinda taji lake la saba. Saba nyingi ni sadifa kubwa kwamba saba ziko nyingi. Taji la saba mwaka 2017 ikiwa ni tarehe 17 Disemba. Patrick Matasi ambaye aliwahi kuwa moja kati ya mashujaa wakubwa wa Kenya katika kandanda ya Kenya akilinda lango la timu ya taifa ya Kenya, aliyokuwa mikwaju mitatu muhimu na kuipa Kenya ushindi muhimu. Mechi ilikuwa imetamatika sare ya mabao mawili ndani ya dakika 120, ikakwenda mikwaju ya matuto kipenda penalti, na awali ya yote Kenya ikaandika ushindi muhimu wa mabao 3-2, Sami Onyango Onyi akifunga mkwaju wa ushindi, mkwaju wa tatu na kuipa Kenya taji hilo muhimu. Na inanikumbusha mbali sana wakati ule mwaka 2017 papa hapa ndani ya uwanja wa Kenyatta, kaunti namba 16 ukipenda Machakos, hapa ndipo wakati ule akihudumu kama naibu rais William Samoei Ruto alikuwa hapa Kenya ikishinda hilo taji. Leo hii ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Salamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana ndani ya Mikiki Mikiki Angani. Tumesha kuivamia na kuiteka anga rasmi ndani ya saa nzima inayokuja, tutakuwa tunasherehesha masuala kadhaa ama kadha wa kadha ya spoti ndani ya kaunti namba 16 ukipenda Machakos. Hapa nyuma yangu iliyopo ni timu ya karate ya Machakos hii ambayo inapasha pasha misuli yake kwa heshima kubwa ya Mikiki Mikiki Angani. Nataka niwaangazie mawili matatu kabla ya kuleta mambo ya soka baadaye baadaye. Ni timu ambayo imeundwa na wanakarate wadogo tu ndio wanakuwa kuwa wakiwa na mwalimu wao mkuu hapa. Tangia majira asubuhi tukiingia hapa Machakos mida ya saa tatu walikuwa mazoezi na bado hawajachoka, hawajakata tamaa. Wanasema potelea pote, lazima waende angani ndani ya Mikiki Mikiki, ikiwa ni siku hii muhimu kabisa kwa faida yao. Wacha wapige piga mbili tatu kabla ya mimi kuingia kusema nao mawili matatu.
Remy, Patience, front line. Arbanas front line. Re. Yoi. Yan shoulder.
Ian Shoda.
Jiwe. Ah! Ah! Remy, Patience, front. Do your demo, faster. Attack. Stretch. Up, re. Attack, Remy.
Na huwa mara nyingi talanta zikikuzwa katika umri mdogo linakuwa raha mstarehe, wanakuwa wako kwenye ubora wao.
Okay then, Patience, attack Arbanas. Arbanas. Go. Re. Go back.
Karate moja kati ya michezo ambayo inapiga hatua kubwa.
Sa! Se! Se! Se!
Itakuwa starehe zaidi niseme na mwalimu wao mkuu hapa ambaye ndio anafanikisha shughuli nzima. Mwanzo unaitwa nani? Nitakushikia microphone.
Naitwa Henry Muchonge. Mimi ni naibu mwalimu mkuu hapa Machakos. Hii ni Machakos Karate Team. Saa hii ni watoto wako session. Jioni tunapatana still ya watu wazima. Mazoezi naweza sema ni kitu ya maana sana juu siku hizi unapata mili yetu tunakula chakula ambazo zinaleta afya mbaya kwa mwili yetu, so inabidi tumefanya mazoezi ndio mili ikae venye inastahili. So naweza aji vijana wote hata wazee mkuje tupige mazoezi, inasaidia mwili, inasaidia mwili yetu. Mambo na games, tunaenda games.
Tulikuwa KUSA, hiyo ni ya Universities Games hapo Nairobi, African Nazarene University, na kuna games mingi ziko ahead sisi. Kuna ingine iko Maseno University, na bado on Saturday hapa Machakos County Social Hall tuko na Interclubs Games, so nimewa welcome wote.
Na Henry, hii karate club ilianza lini?
Hii karate club ilianzwa kitambo kitu hapa Machakos, ilianzwa kitu 2017 hapo, hata sikuwa nimefika hapa, mwalimu wangu ndio alikuwa mwanzilishi hapa. So mi nikakuja kujoin 2019 hapa.
Naona mnapiga hatua nzuri kukuza talanta hapa mashinani.
Tunafanya mambo mazuri juu saa vijana instead ya kukaa idle na kuingilia kwa mihadarati ama vitu mbaya mbaya, ukishaingia kwa karate team hapo unakuwa disciplined. Hapa kitu ya muhimu ni kuwa disciplined, so huwezi jipata kwa hizo anasa mbaya mbaya. Kuja hapo upige mazoezi, unaenda unafanya shughuli zako. Utapata wengine ni wanafunzi wa hapa Machakos University, tunapiga na wao zoezi.
Na Henry, hawa watoto na watu wa wapi?
Hao watoto tumefanya tu advertisement huku kwa county, huku kwa Machakos County, tukasema tuna offer classes za watoto. Sasa wakifunga shule tunakuja tuna wa train kidogo. Hii ni kitu kama CBC bado kuna talent mtu ako nayo.
Na naangalia hapa ndo mwanzo talanta zinaonekana katika umri mdogo.
Hao ni kuanzia juu, hata in fact wamefunga shule juzi, wajakaa sana, wengine walikuwa wameenda shule wamesahau sahau, sasa ndio tumeanzia tena, waendelee kukumbuka. Tutakuwa tukiwa expose kwa vitu mingi mingi, games mingi kama zenye zilikuwa international hizo Budapest Hungary za Kenya team ilienda ikaturepresent vizuri. Pia tunaomba siku moja tutafika hapo, ndio tunaanza kuwa train wakiwa wadogo, wakifika hapo wakuwe wako sawa kabisa.
Na hii CBC inasaidia kweli.
Hii CBC wacha niseme inasaidia, hata hiyo training itawasaidia juu watajipata kumbe hiyo ni talent yake, na talent hizo zinakulia. Hata ukiangalia majuu, uangalia hao footballers, utapata talent ndio kitu yenye inakulia sana rather than kusema utasoma upate kazi na ni ngumu.
Kwa hiyo afadhali ukimbilie kipaji, maana pia masomo utasoma ukahitimu, lakini kibarua hamna.
Ni ukweli. Tuseme sasa ukuwe tu kama uko na upande mwili wa kukata kama ile panga. Kipaji inaweza kusaidia, masomo si mbaya, masomo lazima usome. Juu bila masomo na ukuwe na talent fulani hakuna mahali utaenda. Masomo ni ya muhimu, hiyo ni kitu ya kwanza, ndio watoto wanaenda shule, then after hapo wanakuja tuna train kidogo.
Na hasa kaunti inawasaidiaje, kaunti ya Machakos ikiwa chini ya gavana Wavinya Ndeti?
Oh, county iko na usaidizi juu tunatrainia kwa stadium yao. Hii ni stadium ya county na si watu wengi wanapata hiyo opportunity ya kukuja hapa kutrainia hapa. So unaweza sema iko na usaidizi, but ningeza omba governor tusaidie juu kuna games mingi tunajipatanga tunataka kuenda nje but hakuna resources, hatuna, inabidi tumekaa hapa. Kama hiyo ya Maseno unapata ni expensive sana kujisponsor kuenda huko. So tukiweza pata usaidizi kutoka kwa county, kama tupate usaidizi kama transport allowances, tuende tucheze, tunaweza wakilisha kitu mzuri na tulete hiyo trophy hapa Machakos.
Na kijumla tu angalia mwanzo, kuangazia mashinani ni muhimu hata kuliko kukaa kule mijini, manake mara nyingi unakuta tunaangazia kule maeneo ya mijini na talanta mara nyingi ziko hapa chini.
Pia mashinani tunafika mashinani kuwatafuta juu most of the time tunaenda vitu zinaitangwa hike. Hizi hike kama kuna moja tumeenda ya kumaliza mwaka, tunaenda upande wa Kathiani Muoni Dam. Hiyo tukienda huko huanga tunavalia hizi nguo zetu tu hizi za karate, hizi gi. Tunaenda tunafika mpaka huko, tunaenda tukiadvertise club yetu, utapata mmoja wawili kijana kwa pale nyumbani atakuwa interested na hiyo club. So tuko na branches kama Masii, kuko na branch yetu ya karate club iko hapo. So unapata hapo Masii ni reserve kidogo ndani, but kuna vijana wanapiga mazoezi hapo.
Na kuna mashindano mnajiandaa kwenda mara hii?
Mashindano iko, in fact tuko na games tatu mbele yetu. Kesho Saturday tuko na game iko hapa County Social Hall. Lakini hiyo ni interclubs, Machakos interclubs. Kuna nimekuambia kuna club kama iko Masii but ni iko under Machakos County. Ni hizi club za inter clubs. So then kuna hiyo game ingine Iko Maseno yenye nimesema ningeweza omba usaidizi kwa kaunti, labda wanaweza tu sponsor juu inakaa kama ni ngumu kujisponsor huko, ni mbali sana. Then kuna game ingine juu kuna club yetu pia iko hapa university, hapa Machakos University Karate Club, pia hao wanatusponsor. Hizi zinaitwa KUSA, Kenya University Sport Association Games, juu I'm student hapo, nasomea hapo. So kuna hiyo game, hiyo ni sure bet tutaenda hiyo.
Hii karate ni spoti ambayo mtu anaweza kuitegemea.
Unaweza itegemea sana. Ukipata labda saa karate ni kitu kubwa sana. Unapata unaweza train watu, unaweza train watu, for example body fitness, apart from tuseme una techniques, body fitness ile kila mtu analilia kukua fit mwili yake. Hiyo inaweza kulisha vizuri sana juu utapata watu wengi sana wanataka kukata weight kama wasichana, watu wengine hata wazee wanataka kukata weight, so unapata wanakuja uwa train. Sasa hapo unaweza tafuta kitu yako ya kuji nini ya kila siku.
Binafsi wewe Henry, ulianzaanzaje mambo yako ya karate?
Karate nilianza nilipo join university back 2019. Nikaingia training, nika train train kidogo, ni ngumu sana, nikapotea. Ni ngumu sana. So then from there nikarudi tena, nikaendelea na mazoezi. So from hapo mpaka saa hii nimeishi kutrain, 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 train na siwezi regret. Ni kitu mzuri sana, ikisha kuingia ndani yako na uikubali, unafurahia zaidi.
Unafurahia zaidi. Nataka nikuruhusu uende upiga pige pale, alafu niseme na huyo mwalimu mwingine mawili matatu, wewe ukiwaandaa hao kupiga kitu ambacho kiukweli hatutakiona katika anga yoyote ila tu ndani ya Mikiki Mikiki. Chukua usukani, alafu ndugu yangu aje. Ndo klabu ya karate ya Machakos kaunti namba 16 ikifanya fanya mambo yake hapa ndani ya uwanja wa Kenyatta. Naona jasho kweli linakudondoka 100% inaonyesha kwamba uko kwenye ubora wako kabisa. Mwanzo jina unaitwa nani?
Arbanas Chalo Motuku.
Mutuku, wewe ulianzaanzaje mambo yako?
Nilianza tu kwa kuingia na kufanya fanya tu mazoezi. In fact nilianzanga tu nikiwa mdogo. Ilikuwa ni kama tu talanta, nikaichukulia tu kama kitu yangu sana ya muhimu actually kwa mwili wangu. So nikifanya fanya tu mazoezi nilikuwa nahisi tu mwili ni mzuri. Haswa kwa unapata mtu anakula chakula mingi, alafu hizo fats afanyi mazoezi nini, inakuja kumlemea, na ndio maana unapata kama kuna magonjwa mengine mengi mengi sana yanapata watu hivi hivi yenye hayafai kushika mtu. Kama ukifanya mazoezi hizo vitu zote huwa unapunguzia tu mbali.
Unanikumbusha mbali wakati wa janga la homa ya corona, manake hapa pia uwanja huu wa Kenyatta ulikuwa kama kambi ya kuwatunza wale wagonjwa wa corona, na mazoezi yalisaidia sana 100% wakati wa corona.
Ya, ilisaidia sana juu hiyo wakati tulikuwa tunapatana tu juu ya tulipatwa haswa hiyo janga ilikuwa imetuaridhi sana kabisa kabisa kama sisi wana mazoezi juu moja ni in fact huko tuna train yanga social hall, bado ni kama kulikuwa hiyo matata matata tu kidogo kidogo, lakini bado zoezi tulifanya fanya tu mazoezi.
Kuna mashindano umeshiriki
Ya, kuna mashindano haswa kesho tuko na mashindano hapa social hall, kuna games ziko hapa, so watu wanaweza tu kuja kujionea, kuenjoy.
binafsi? Kuna yale ambayo umeshiriki nyuma?
Ya, tulikuwa huko Africa Nazarene University Nairobi, tukapeleka kama Machakos, tukaenda huko tukashinda sana, tukashinda. In fact tunangojea kwenda nationals.
Hayo yalokwisha, mlikuwa namba ngapi?
Tulikuwa nambari 1.
Aha, mlitesa kweli kweli.
Tulicheza vizuri sana. In fact hata au makochi wengine walikuwa wanashangaa sana. In fact coach wetu ako mzuri sana, we can appreciate him, congratulate him juu kama ni mazoezi tunapewa mazoezi na bado discipline yetu iko juu sana.
Kocha wenyu anaitwa nani?
Anaitwa Boniface Mwasia.
Anawakuza vizuri.
Vizuri sana. Kwanza kupata coach kama huyo huku sijui utagharamika sana kumpata.
Naona pia wewe umekuwa kama ni kochi mara hii,
Bado mimi ni mwanafunzi wake tu, nimeingia tu majuzi juzi tu.
lakini nimeona hapo na kocha wadogo wanaonekana ni kama wanatii kweli.
Ya, kocha akikupea kitu na ushike, maybe akitoka tu mahali kama ameenda tu mahali anakuambianga akikuja funza hii na hii na hii kwa watoto jo waelewe tu.
Ndio waelewe tu. Asante sana. Nataka nione hapa watoto wakifanyiwa mambo mawili matatu hapa kwa faida ya kukuzwa kikarate karate ndani ya Machakos Club. Yenyewe ni ya Machakos Karate, wako ndani ya mikiki mikiki, nafasi ambayo ni adimu kuipata, lakini mara hii Mungu ako nao kweli, wanasherehesha. Na ajenda kubwa ilikuwa ni kupata timu kadhaa za hapa Machakos zikinoanoa makali yao upande wa soka. Baadaye nitakuwa nawaleta ndani, maanake kiko kipute kizima cha gavana ambacho kinafanyika ndani ya wadi 40 zote za kaunti ya Machakos, kikiwa kinadhaminiwa na gavana wa hapa Wavinya Ndeti. Ndo mambo ya karate hayo. Hizi ni tekniki. Unajua mchezo wa karate wakati mwingine unakuwa ni kama shemeji wake taekwondo, unakuwa ni kama shemeji wake Tong Ilmodo. Kumbuka mashindano ya Mombasa Open yatakuwa yanafanyika Disemba, mashindano makubwa kabisa ambayo yanaleta pamoja timu kadhaa sambamba kutoka kote ulimwenguni. Alikumbusha mwaka 2019 kama sijakosea, tukiwa Korea Kusini, Kenya ikifanya kweli katika mashindano makubwa ya ulimwengu ya Tong Ilmodo. Wacha tuone hapa wanafanya nini. Ndio wanafanya fanya mambo yao hapa. Ndugu yangu Henry, unasema hizi ndo nini? Ndo tekniki ama ndo nini?
Hiyo inaitwa kata formation. Hiyo ndio inakusaidia, ni kama kupigana na watu wengi. Karate inakuanga in 3 stages. Kuna unaanza na kihon. Hizi ni maneno za Japanese. Kihon ni zile basics, zile unaonyesha kupunch, kukick, then from hapo una graduate kidogo, unaingia sasa formation, that kata. Unafanya kata kidogo kidogo, kishajua kata, kuna kitu iko hapo bunkai katikati ya kata na vita yenyewe. Bunkai ni kudemonstrate venye unaweza tumia those techniques and formation kwa kupigana in real fight. From hapo unaenda sasa kumite. Kumite ndio real fight, ndio vita sasa yenyewe.
Kumite ndo vita, ndo shughuli nzito. Labda katika taaluma yako hii ya karate unataka upate nini ndio ukubali kwamba sasa wacha niende niwe mwalimu nifundishe karate?
Saa hii tuseme naweza kuwa hata mwalimu, but for now nataka tu ni train nikuwe kama watu wengine tu wenye unaona tu majuu wakifanya vitu zao tu, kama ni kata hizo games wanaenda wanakuwa world champion hizo. Hiyo ndio tu ndoto yangu tu.
Ndio ndoto kubwa. Labda mashindano ya Olimpiki siku moja uwe katika timu ya taifa, ndoto ipo?
Hapo nataka siku moja nikuwe kwa hiyo Kenya team na niende nilete kitu ya maana huku Kenya.
Tusikuwe tunategemea riadha tu kwamba medali, tukianza tu kuvuna kwamba ni riadha, tutegemee pia kama taekwondo na karate na michezo mingine, labda ndondi pia.
Ni ukweli, ni ukweli. Kuna talents mingi ziko na watu, tusi invest kama Kenya, tu invest kwa kitu moja. Wacha tu try hizi vitu zingine zote, but tusiache zile zinatusaidia kama hizo kukimbia, but pia hizi karate hizi zingine zote tu try tu kusupport hao the upcoming, wanaweza fanya kitu ya maajabu.
Na wazazi wa watoto kama hawa huwa hawana pingamizi?
Hawana pingamizi, kwanza wanawasupport sana. Mzazi analeta mtoto wake asubuhi, anamuacha hapa akitrain, masaa ingine ikifika utaona tu wakiwakujia watoto wao. Wanafurahia sana, hata wataki kusikia kuna siku hakuna training, wanataka kila siku watoto wa train.
Ukikutana leo hii na waziri wa michezo Ababu Namwamba, ungemwambia nini kama Henry mwana karate?
Mimi naweza mwambia support karate. Karate ni game mzuri na naweza taka teams dogo za huku mashinani pia zikuwe zisapotiwe na kukuwe na michezo mingi itakuwa inawekwa sana sana kama ya Kenya, lakini kuwe michezo au wanafunzi wanacheza ndio wakuwe exposed na games mingi.
Kila laheri.
Asante sana na mujoin club yetu, tuko hapa Machakos, Machakos Karate Team.
Kweli.
Haya, na ningependa kushukuru mwalimu wangu ambaye ni Benson Moasi. Leo alikuwa ametoka kidogo, ameenda shughuli za karate. Then pia naweza salimia watu wetu wote nyumbani mahali wako, mamangu, babangu na kila mtu na teammates wangu wote wenye tunapiga nao training. Asanteni.
Unajua ukisalimia mama na baba nyumbani ni muhimu kuwataja majina, ndio unasikia raha.
Oh. Baba naitwa Francis Muchonge na mama naitwa Anastasia Njeri. Ningependa kuwasalimia na niwatakie siku njema na pia wanafunzi wenye tuna train nao.
Kila laheri Henry. Huyu amekuwa ni Henry, moja kati ya nguzo muhimu katika timu hii ya karate ya Machakos. Hapa wanafanya kweli ndani ya Mikiki Mikiki. Kumbuka kwamba maeneo haya ya mashariki mwa Kenya washawahi kutoka wanariadha wakubwa kabisa katika ulimwengu wa riadha. Hapa ndipo anatoka Caleb Ndiku Mwangangi, aliwahi kutesa sana mwaka 2014 kule Glasgow, Scotland, katika mashindano ya Jumuiya ya Madola akishinda medali ya dhahabu katika mbio za mita 5,000, lakini akaja akawa anasumbuliwa na jeraha la mgongo na mwisho wa siku akaachia kabisa. Leo hii anakuza na kulea talanta hapa ndani ya maeneo haya ya mashariki mwa Kenya, hasa katika kaunti ya Machakos anakotokea nyumbani kwao, na hapa ndipo anatokea naibu rais wa shirikisho la riadha hapa nyumbani. Huyu ni Paul Mtui, pia anatokea maeneo haya ya Machakos, huwa na klabu yake ya Machakos ya riadha ambayo kiukweli inakuza na kulea na kugundua talanta, na pia anatokea katika maeneo haya ya Ukambani. Aliwahi kushikilia rekodi ya ulimwengu ya marathon Patrick Musyoki, ambaye kiukweli alitesa kwelikweli Makau mwenyewe mwaka 2011, na nikumbusha mbali katika marathon ya Berlin makala mwaka 2011 alivunja rekodi ya dunia ya marathon akikimbia kwa muda wa saa 2 dakika 3 na sekunde 38 katika barabara za Berlin, na rekodi yake haikudumu sana, ilikaa takriban miaka miwili ikaja ikavunjwa na Wilson Kipsang ambaye pia alitesa kwelikweli papo hapo katika maeneo ya Berlin nchini Ujerumani, na amekuwa kwenye ubora wake, kwenye hali yake ya juu kabisa kukimbia katika marathon ya barabarani. Huyu ni Eliud Kipchoge. Rekodi yake ambayo pia amekuwa akishikilia kwa muda mrefu ilikuja ikavunjwa na Kelvin Kiptum ambaye alikimbia katika maeneo ya Chicago akivunja rekodi yake Eliud Kipchoge akikimbia kwa muda wa saa 2 na sekunde 00 ikiwa ni dakika 00 na sekunde 35. Kwa ufupi tusema saa 2 na sekunde 35. Kelvin Kiptum anafanya kweli leo hii ndiye mshikilizi wa rekodi ya ulimwengu ya marathon. Nataka nipeleke meli ya Mikiki Mikiki chini ya maji kwa faida ya kwenda mapumziko. Nikirejea nitakuwa naangazia ulimwengu wa kandanda, na hapa tulipo ni nyumbani mwa Sofapaka Batoto Bamungu, bingwa mwaka 2009 wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Kwa hiyo lako ni utulie mahali ulipo.
Want to know the biggest story of the week? Do not worry. The Weekly Review got you covered. For in-depth analysis of politics, business, governance, as well as social issues, the Weekly Review covers it all. For well-researched, exclusive and investigative content, read the Weekly Review every Sunday in the Sunday Nation.
Heartbeat so loud that it's drowning me out.
Happy Saturday.
Here I come! Boom, boom, boom! Hung!
Tayo should be perfectly fine.
Catch me if you can! Stop right there!
Guys, watch out, huh?
Smelly shoes and socks shock sisters.
Ah, cheza chini unachoma picha. Hata hivyo si hamjasikia, si tuendelee.
It's all about respecting other people's differences and understanding their uniqueness.
I'm going to show you how to make a toothbrush holder using plastic bottles.
NTV Kids in association with GoTV.
For non-stop festive fun, stay connected or reconnect to GoTV to keep busy brains entertained and learning this festive season.
Ooh, yes!
GoTV, love it.
Murang'a Governor Irungu Kang'ata this week posted a video asking Kenyans to help locate this thief who was caught on camera stealing a bench from a hospital in his county. Now, for those asking why a whole governor would launch a manhunt for someone for stealing a bench in a hospital, wacha niwaambie maze, only a governor knows the pain of losing a seat in a ward. Now,
So vile niliona hiyo lori mzee, nilienda teke kama nimeshika hiyo kamba jo.
lori ya karao. Lori ya karao. So uliiba ukajishika.
Jo. Ah, nikajishika.
So hiyo time mother alikuwa Gikosh, alikuwa anauzaga hizi mamawe za wamadha wako na ball.
Life ilikuwa hard aje? Ilikuwa inafika place mnakula stock.
Yeah.
And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Ni Mikiki Mikiki sehemu ya pili na ya mwisho kabisa kutoka kaunti namba 16 ukipenda Machakos, na picha ambayo umeiona maridadi kabisa angani ni mandhari ya uwanja wa Kenyatta ulioko hapa ndani ya kaunti ya Machakos. Aliujenga Alfred Mutua akihudumu kama gavana wa kwanza kabisa wa kaunti hii ya Machakos kabla ya Wavinya Ndeti kuchukua hatamu kama gavana wa pili wa maeneo haya. Na hapa awali nimekuibia siri kwamba ndio nyumbani mwa mabingwa mwaka 2009 wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Hawa ni Batoto ba Mungu Sofapaka, wananikumbusha mbali wakipanda kushiriki ligi kuu ya Kenya kwa mara ya kwanza katika historia na kunyakua taji lao la kwanza kabisa la ligi kuu wakiwa chini ya mwalimu mkuu Robert Matano Simba akiwa ndio mwalimu wa sasa wa Tusker FC. Sasa mwaka 2024 Februari, iwapo mambo yatakwenda sambamba kabisa, utakuwa unafanyika uchaguzi wa shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani FKF, na tayari wagombea wameanza kujitokeza moja baada ya mwingine, na aliwahi kutangaza awali na mapema kabisa kwamba anakwenda mara hii kuwania urais wa FKF ni Twaha Mbarak, na anapata uungwaji mkono kabisa kutoka kwa wadau mbali mbali, akiwemo mdau mkubwa wa Likoni Combined Team ambayo ni ya soka kutoka ukanda wa Pwani. Huyu ni James Regan, nikamuwai nikasema naye mawili matatu, tusikie.
Tumekuja kama wadau pamoja kushikana kuamua kwamba mara hii haitakuwa mchezo.
Tuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza katika kuwania kinyang'anyiro hichi, na yule ambaye mimi nampigia upato wangu ni Bwana Twaha Mbarak, na kweli najua ni mtu ambaye anapenda mambo na michezo. Ameweza kuzuru nchi nyingi sana kujielimisha na mambo na mchezo. Hapa Kenya amekuwa akisaidia timu nyingi sana. Wakati mwingine tumeona akikaa pamoja na wale wachezaji wa kongwe ambao ni wale wakina Mike Okoth, akiwemo Musa Otieno pamoja na Dennis Oliech, wakiwa wanazuru nchi yetu kuweka soka clinics kwa vijana, kujielimisha mambo kuhusu na mpira. Kwa hivyo tunaona kuwa ni jambo nzuri ambalo linafanyika wakati huu katika nchi yetu ya Kenya, na tunasema kwamba tuwe tuangalie jinsi ambavyo tunaweza rekebisha yale maneno ambayo yametuzidi, kuangalia kwamba mpira wetu umekuwa ukizoroteka sana, na kwa wakati huu tunaomba kwamba wale ambao watakuja uongozini, mmoja wao akiwa Twaha Mbarak, tunasema kwamba wataleta yale mabadiliko, na mabadiliko ambayo tunaangazia ni kwamba vijana waweze kupata nafasi ya kuingia kwa vilabu na pia kuwa na uwezo wa kupata nafasi katika nchi, katika zile timu za nje, ambapo kama vile tumeona Dennis Oliech alipokuwa kule nje, tukamuona vile pia Victor Wanyama, tukamuona Mariga pia akiwa kule nje. Na kwa sasa pia tunaona vijana wengi ambao wakitoka hata katika shule za upili wakijiunga katika zile timu za nje, na hiyo ni mwelekeo mzuri sana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo sisi kama washikadau wa soka tunasema tuje pamoja, tuache siasa za kimatumbo, tuweke akili zetu pamoja, tuweze kujua kwamba tutawezaje kusaidia vijana katika huu mchezo wa kandanda. Na la kuongeza tu kwamba pia tunaomba rais aweze kushika mkono hawa washikadau wa mpira ili tuweze kuona kwamba mpira wetu unainuka. Kuna timu ambazo kuna sehemu nyingi katika duniani hapa, haswa zile nchi za bara Afrika. Tumeona kule Senegali, tumeona kule Kameruni, tumeona kule Ghana wameimprove katika soka lao, na hii ni kutokana na ushirikiano wa pamoja na serikali, ambapo pia rais wao amekuwa akiwapatia upato mkuu ili waweze kubadilisha soka katika nchi zao. Tumeona pale Eto'o akichukua uongozi wa pale Cameroon na akiweka ule Rigobert Song kuwa mkufunzi. Tukaona Ghana kuna Dedo, pale Senegali tumemwona Cisse. Hawa ni wachezaji wa Kongo ambao wamekuwa katika kwenye hizo timu zao na wanajua vijana wanavyocheza katika hizo timu zao. Kwa hivyo sisi pia hapa Kenya tuwe na imani na wale ambao watachaguliwa kama wakufunzi wa kuendesha soka katika nchi hii. Kwa hivyo sisi kama wadau tunasema kwamba wale ambao watapata uongozi tuangalie ile grassroots. Grassroots ndio kule tunapata vijana ambao wana uwezo wa kujikakamua katika masuala na kandanda. Kwa hivyo sisi tunaomba tuje pamoja itakapofika uchaguzi ambao utakafanyika mwaka ujao, tuwe shirikiane, tuweze kujua kwamba wale ambao wanaingia katika uongozi ni watu ambao watakuwa na uaminifu na vijana na wataweza kubadilisha soka letu katika nchi yetu ya Kenya. Asante.
Angalia timu yako ya Likoni, mwanzo kumudu kuifanya timu inachezwa katika ligi yoyote huku nyumbani ni gharama kubwa sana.
Kweli ni gharama kubwa sana, lakini kwa sasa mimi nasema kwamba hatuna msaidizi ama hatuna any sponsorship, lakini yale mapato ambayo kidogo mimi nayapata ndio natumia kujikimu na wale vijana, kuwafanya kuwa lazima waweze kupata mahali ambapo wanaweza kujiburudisha na pia kuangalia kwamba ni zile talanta ambazo tunakuza, kwa sababu unaona vijana wengi wanapoachwa mitaani kule, yale ambayo yanazidi kufanya katika yale mitaa huwa ni mambo ambayo yanaleta msukosuko katika jamii, na kwa hivyo sisi tunajikimu na yale ambayo mapato ndogo tunapata ndio yanatusaidia kuendeleza hizi timu katika ile mashinani ama sehemu zozote zile tunapofanya jambo hili la kuleta vijana pamoja.
Na kwa sasa mko ligi gani?
Kwa sasa tuko katika Mombasa County League Football ambayo iko na 3 tiers ya Mombasa Premier League. Kuna Mombasa Division 1, kuna Mombasa Division 2 na pia kule Mombasa kuna Veterans League inaitwa MSA Veterans League ambayo ni ya watu ambao wana umri wa miaka 40 kwenda juu.
James Reagan huyu akitema madini yake na ni muungwaji mkono mkubwa wa Twaha Mbarak ambaye aliwahi kuhudumu kama naibu rais wa FKF wakati mmoja akiwa chini ya Sam Nyamweya. Na sasa nigeuze gia niingie katika kandanda fulufulu kabisa, na ni kwamba goli lake Rooney Onyango katika dakika za majeruhi ndani ya uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, mechi ya kwanza kabisa ya kibabe kati ya Shabana na Gor Mahia, tena kwa mara ya kwanza baada ya kipindi cha miaka 17 hivi, Shabana ikiwa ndio mwanzo imejitafuta ikafungwa Muda wa majeruhi ikiwa chini ya Sami Okoth. Awali alikuwa ametangaza kung'atuka baada ya kufungwa magoli 4-0 na mabingwa mara 4 wanajeshi ambao ni Ulinzi Stars katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex, lakini akahiari tena kushawishika kuendelea kushikilia kukutu uongozi wa FC Shabana. Maswali mengi yanaibuka kwamba iweje kwamba matokeo sio mazuri na wako na udhamini mkubwa wa shilingi milioni 20 kutoka kwa kampuni ya kamari ya Kiuchina Bangbet, lakini matokeo hayaridhishi. Jared Nivatoni ambaye ndo mwenyekiti wa FC Shabana sasa ndo anaanza kujikuna kichwa, afanye mawili matatu, afanye hima hapa na pale kuhakikisha kwamba matokeo yanakuwa mazuri. Kwa sasa wanakamata nafasi ya 17 kwenye jedwali, nafasi ya 18 wako Nzoia Sugar, nao matokeo yao sio mazuri, lakini awali ya yote ni kuchunga kwamba wasije wakadondoka kutoka ligi kuu ya Kenya wakarudi mahali ambapo amekuwa kwenye kibaridi kikubwa kwa kipindi cha miaka 17. Gor Mahia anajikita kule katika maeneo ya kupanda na kunyatia kwenda kule juu ya jedwali. Mabingwa watetezi ambao ushindi wao wa 1-0 dhidi ya Shabana ndani ya Kasarani umewadumisha katika nafasi ya pili, ingawaje sasa tofauti yao na Posta Rangers ambao walitoka 1-1 na Kakamega Homeboyz ni pointi moja tu kule juu. Sasa tuone kama Gor Mahia tena wananyatia kuendea taji lao la 21 katika historia, iwapo Posta hawatodumisha ubora wao kule juu wakiwa chini ya John Kamau, lakini wanaonekana wako katika hali nzuri ya kupigania taji msimu huu. Wananyaraka Posta Rangers. Shabana iko na mechi yao dhidi ya Bandari siku ya Jumapili ndani ya uwanja wa Mbaraki, kaunti 001. Naiweka pembeni, naingia katika kandanda ya hapa kaunti namba 16 Machakos, mahali ambapo Wavinya Ndeti ambaye ni gavana wa hapa huwa ako na kipute chake kizima ambacho kiukweli kinafanyika ndani ya wadi zote 40 zilizoko ndani ya kaunti ya Machakos, na tayari kimeisha kuanza kunoga katika awamu ya kaunti ndogo kikianzia katika wadi, na kumbuka washindi wa wadi atakuwa anakwenda nyumbani na shilingi 20,000, alafu washindi wa kaunti ndogo watachomoka na kitita cha shilingi 200,000, ukipenda 200,000, alafu mshindi wa kaunti nzima sasa atakuwa ndo anasherehekea kweli kweli, atatia kibindoni shilingi milioni 1 hela hapa Kenya. Nataka haraka upesi niseme na wawakilishi wakubwa wa kipute hiki. Mwanzo karibia ndugu yangu, jina lako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Benedict Ngumbao. Mimi ndio katibu katika Wizara ya Mchezo na Vijana katika kaunti ya Machakos County.
Katibu, angalia kipute ndo kimeanza hanza, kimeendaendaje?
Naam, tumeanza vizuri, tumeanza katika eneo la ward level na sasa tunaelekea, tumemaliza ward level, tunaelekea sub county level. Na tumecheza vizuri, vijana wametunzwa, wamepewa tunzo zuri, kila mmoja ameenda nyumbani akiwa sawa. Wale ambao tayari ambao wameshinda wamepewa tuzo. Manake katika ward tumepeana tuzo la 20,000 kwenye wodi mshindi, na nambari 2 anapewa 10,000. Kwa hivyo tumefanya katika Machakos County kuna wodi 40. Hizo wodi zote zimeweza kutuzwa wachezaji wake.
Na mmeonaje upande wa talanta mashinani kabisa?
Ni kweli kwamba Machakos imebarikiwa na talanta. Machakos kuna talanta mingi sana, na ndio maana serikali ya Governor Wavinya Ndeti imehakikisha kwamba imepea hawa vijana nafasi waweze kuonyesha talanta zao. Na ndio maana tumeungana na timu ambazo zinafanya scouting kuangalia hizi talanta kama tunaweza zitoa kwenye eneo la county zionekane, manake wanafaa kuwa exposed. Manake wakishakuwa wametoa nje ndio sasa watakuwa na uwezo wa kuonyeshana talanta yao vizuri.
Na najaribu kuangalia, ni makala ya kwanza kabisa, labda yatakuwa yanaendelea mwaka baada ya mwingine ama inakuwaje?
Hiki ni kiojo tu. Hii ni mwanzo wa ngoma. Ngoma bado hatujaicheza. Kwa hivyo tunanuia kufanya mambo makubwa. Maanake sasa ukiangalia tutoka kwenye sub county level tunaelekea kwenye county level. Kumaanisha kwamba tukitoka kwa county level tunaenda azimio letu kama serikali na hii ya Governor Wavinya Ndeti ni kuwa na timu nzuri, timu ambayo itakuwa inawakilisha hata county ya Machakos. Tunataka baadaye kidogo tuunde timu moja, timu ambayo inaweza wakilisha sisi hata nje ya kaunti ya Machakos County. Kwa Sisi ujao financial year ile ingine tutatengeneza mambo mazuri.
Mzima kuhakikisha kwamba siku moja labda muwe na timu pia ambayo itakuwa labda iko katika ligi moja hapa nyumbani na inatumia uwanja huu kama timu ya nyumbani haswa.
Ndio maana nimesema kwamba tunapofanya hii kandanda tumeangalia wachezaji ambao ni wazuri, tutengeneze timu moja ambayo itawakilisha sisi kama Machakos County, na hiyo timu itakuwa home ground yao itakuwa hapa Machakos. Na ndio maana tukiangalia uwanja wetu tuendelea kutengeneza, manake tunajitayarisha mambo makubwa sana ya wao vijana na kandanda, manake tuko tayari kuhakikisha kwamba vijana wetu wamekuzwa, wamesaidiwa na serikali kutengeneza talanta zao na kuimarisha talanta zao.
Uwanja huu haujakuwa katika ubora wake kabisa hadi majuzi tu ndio unaona Sofapaka wamekuja tena kuutumia kama uwanja wao nyumbani katika ligi kuu. Labda mpango ukoje wa ukarabati?
Kwa mwanzo kabisa, tangu sasa tukuwa na hizi serikali za devolution ni kwamba hii uwanja sasa ndio umeanza kupewa kipaumbele. Na sasa kama serikali ya Governor Wavinya Ndeti iko tayari pia kuhakikisha kwamba uwanja umetengenezwa, hizo timu kubwa upate tunaweza chezea. Tungelikuwa tumepewa nafasi hii ya uongozi mapema, pengine hata hii inaitwa AFCON tungekuwa katika hiyo. Ni vile sasa tu kupewa nafasi hii kitambo, lakini kwa sababu wananchi ametupea wakati huu, sasa ni wakati wetu mzuri sasa kuhakikisha kwamba huu wakati wetu tumepewa, kama kutakuwa na AFCON nyingine ambayo itafanywa, basi hii itakuwa kwenye list ya wale ambao wataweza kuhost hizo AFCON.
Manake nanikumbusha mwaka 2017 mkiandaa dimba la CECAFA hapa,
Naam. Lakini kwa sasa tunataka kuhakikisha wananchi wetu kwamba hapa, nataka kuhakikisha hata wewe mwenyewe ija siku nyingine unafika hapa utaona mabadiliko. Naam.
maeneo ambayo wanakimbilia wanariadha, zulia lake haliko katika hali nzuri. Labda kuna mpango wa kubadilisha?
Naam, gavana ameweza kutenga pesa mzuri ambazo zabalisha eneo hili, manake tumeingia tu hivi. Lakini sasa kwa sababu bajeti iko pale, tutatengeneza na tuko na mpango mzuri wa kutengeneza hii ikue hata mchezaji ingine mpaka tuweke vitu zingine, michezo yote ambayo ni ya mbio, hizo michezo ya mbio yote inaweza kufanyika hapa. Kwa hivyo tuko tayari na tumefanya bajeti imetengwa ambayo ya kufanya hii kazi.
Kila laheri.
Asante.
Nataka niseme na mwakilishi wa kandanda katika maeneo ya mashariki mwa Kenya ambaye ndo anatoka katika shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani FKF, aniambie mawili matatu mambo yanakwenda kwendaje. Mwanzo, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Festus Mutuku aka Bobby. Mimi ni mwakilishi wa vijana katika shirikisho la kandanda la Machakos County Branch.
Na hasa kiwango cha talanta katika maeneo haya mashariki mwa Kenya unakionaje?
Kiwango cha kandanda katika eneo hili naweza sema kiko juu. Ukiangalia tuko na timu ambayo inacheza National Super League ambayo ni MCF, na tunajivunia katika Machakos County kwamba tuko na timu ambayo pia inaelekea kufika katika kiwango cha Premier League, na tukiangalia ligi zetu za Division 2, County League, ma Ward League na Sub County, kiwango cha mpira kinaendelea kuinuka, na hivi sasa tuko na Governors Cup ambayo imeenda katika kila wodi ambazo ni 40 katika kaunti yetu ya Machakos.
Na hasa kaunti unaiambiaje katika ukarabati huu uwanja ndio ukuwe katika hali yake nzuri kuandaa mashindano makubwa?
Kile naweza ambia kaunti ni kwamba tunafaa tuchukulie huu kama mji mkuu, manake unajua Machakos was the first city in Kenya, na tukiangalia Machakos iko karibu na airport, iko karibu na mji mkuu wa Nairobi. Mechi mingi za kimataifa na international matches zitakuwa zinakuja Machakos. Kwa hivyo tunafaa tuwekeze pesa na tuwete ma investors hapa Machakos wakaweze kufanya kiwango cha hii kiwanja iwe FIFA standard international matches na international level, manake tukifanya hiki kiwanja tukiweka pesa upate level yake ni ya juu, mechi kubwa za CAF za FIFA zitakuwa zinaingia Machakos. Uliona Machakos tuliweza kuwa tuna host CECAFA ambapo Harambee Stars yetu ya Kenya ilikuwa washindi hapa. Kwa hivyo ningesema tu ministry yetu ya sports tungewauliza tukaweze kuweka pesa na miradi ya kuinua viwanja, sio Machakos peke yake, manake kuna viwanja vinne ambavyo katika miradi ya Machakos wanafanya pia miradi ya 2 fields per ward. Kwa hivyo tukiconcentrate na hizo na tuinue hiki kiwe kiwanja cha international, itakuwa inatusaidia
Itasaidia sana.
kabisa.
Asante, kila laheri.
Asante.
Nataka niseme na mchezaji mmoja ambaye nimeona akipasha pasha misuli moto 100%, moja kati ya wachezaji ambao labda ndio mwanzo tu wanaibukia ndani ya kaunti namba 16 Machakos. Jina lako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Sharon Arotso. Mimi mchezaji wa Avengers FC ya hapa Machakos Central.
Timu gani? Mko katika kikipute cha gavana?
Tuko na sisi ndio tulishinda hata hiyo Machakos Central Ward.
Ilikuwaje safari yote hadi sasa mnaingia katika kaunti ndogo?
Hiyo safari naweza sema ilikuwa challenging kidogo sababu vijana wote wamejitokeza sababu ya hii tournament. Kwanza kabisa nikishukuru viongozi wa hii kaunti yetu ya Machakos kama Governor Her Excellency Honorable Wavinya Ndeti. Governor ametuletea tournament yenye hatujawahi ona tena before Machakos. So kila kijana, kila msichana, kila mahali penye alikuwa anajitahidi sana ndio angalau waweze kuparticipate kwa hii tournament ndio wapate kitu inaweza wasaidia.
Ndoto yako ni gani haswa?
Mi ndoto yangu ya mchezoni kabisa sana sana ni kucheza mpaka niende nicheze huko majuu, nipate at least nikuwe mimi ni professional footballer, naweza earn kutoka huko majuu. I am 25 years old.
Nani huwa unamwangalia kama role model?
Role model wangu hapa nchini Kenya kuna kina Corazon Aquino, kuna kina Inez Mango, kuna wachezaji wengi wazuri wa hapa Kenya wenye nawaangazia kama role models wangu.
Mungu akutangulie.
Asante.
Na labda siku moja uchezee Harambee Starlets.
Pia ni ndoto yangu na inaweza kuwa kwa maono yangu na I wish one day I will be there.
Kila laheri. Huyo anakaa moja kati ya marefari ambao pia ndio mwanzo wanaibukia, ama ndo nabahatisha ama ndo nimepata refari.
I'm a referee. My name is Margaret Musanga, a referee by profession. Nimekulia hapa Machakos. Mimi ni referee kwa hii Governors Cup. Imetupea kazi mingi sana. At least unapata kila weekend tuna kazi. Sisi watu wa rika yetu unapata tuko na kazi kila time, hatuna wakati wa kwenda kuharibu huku nje. Una earn, unapata kipato chako kila siku na tunashukuru sana.
Wapo marefari wengi ambao ni mabinti hapa Kenya wanatesa kweli kweli, lakini Wanjiku, mwanzo ndoto yako ni gani ya kupiga na kupuliza kipenga?
Ndoto yangu ni kwamba siku moja niweze kutembea pale nje za nje, at least nionekane, nipate kipato changu kutoka international pale World Cup, nionekane pale nikifanya mambo.
Nini hasa kilikusukuma uamue kuwa refari?
Nimeona referee from Rwanda, ni mwanamke kama mimi. Yule mwanamke ameenda akapiga World Cup pale. Nilitamani kwanza siku moja pia mimi nikuwe pale juu.
Mungu akutangulie.
Amina.
Kila laheri. Huyo ni mmoja kati ya wapiga kipenga ambao kiukweli wanafanya kweli katika hili dimba la Wavinya Ndeti. Mkubwa wangu, jina lako naitwa nani?
Kwa jina naitwa John Kilonzo, mimi ndio waziri wa Gender, Youth Sports na Social Welfare hapa Machakos County.
Waziri wa michezo, hiki kipute cha gavana unakionaje na ajenda kubwa ni gani?
Mpira wa Governors Cup, Governor Wavinya Cup, hasa hasa tunataka tukuze talanta ya vijana. Tunataka pia tuende mashinani tufanye mikakati ndio vijana wetu wawe busy wakifanya kucheza mpira, ndio wajiondokee na mambo ambayo yawasaidia katika maisha. Pia katika huu mpira tunafanya registration ya youth, tujue ni wakina nani, wako wapi, wamesoma mpaka kiwango gani, kisha tujue mahitaji yao ni yepi, ndio tuwasaidie. Na hadi kufikia sasa tumefanya registration ya wachezaji 14,080 na mayouth ambao wameregister tayari ni 20,000. So tuko na database nzuri sasa ya kuanza kufanya mikakati ya kutrain na kuempower our youth. So mpira wetu ni mambo yake madhumuni ni empowerment of the youth.
Na hasa mbali na kandanda, labda kuna mipango ya hii michezo mingine pia, labda kuandaa mbio na kufanya mambo mengine, kama nimetoka kusema na timu ya karate ambayo inafanya kweli.
Naam, kuna mipango mikakamavu ya sports zile zingine. Kama juzi juzi tulikuwa na athletics hapa Machakos ili host the first cross country championship ya kalenda ya AK. Pia tutaangalia mambo ya basketball, volleyball pia. Kama mnavyojua Machakos ndio home ya volleyball. Mnajua Kwanthanze shule ambayo iko hapa secondary school sio champions wa Kenya tu, lakini pia ni champions wa Afrika Mashariki na ya Kati na pia Afrika kwa jumla. Na hivi karibuni watakuwa wakienda kucheza kwenye World Championship. Kwa hivyo kuna mipango ya kila aina ya mchezo. Basketball pia itakuwa, tutafanya renovations za kiwanja hapa ya basketball, tutafanya renovations ya hii kiwanja. Tuna pia mpango wa kutengeneza viwanja viwili katika kila ward. Kwa hivyo hivi karibuni viwanja 80 ya mpira tutatengeneza, na pia za volleyball na pia za basketball. Mpango ni mkubwa kupitia kwa support ya governor wetu Honorable Excellency Wavinya Ndeti.
Najaribu kuangalia hapo kwa Kwantanze, manake wametawala sana volleyball Afrika, sasa ndo wako juu, wanaendea taji la dunia, ndo labda watakuwa mabingwa wa dunia wakiwa chini ya Kiwari mwenyewe akiwa kocha mkuu, na gavana amewasaidia asilimia kubwa.
Naam, tumewasaidia sana walipokuwa wakienda michezo ya hapa nchini National Championships, tuliwanunulia uniform. Walipokuwa wakienda East Africa tukawanunulia uniform. Walipokuwa wakienda Morocco tukawanunulia uniform na tukawalipia ndege, nauli za ndege, wakaenda na hatimaye wakashinda. Kwa hivyo support iko kutoka kwa gavana wetu kwa michezo hapa kaunti ya Machakos.
Kila laheri.
Asante sana, shukrani na karibuni sana.
Asante. Nataka niseme
Pengine nikuambie kwamba fainali za Governors Cup takuwa tarehe 12 za Disemba hapa hapa Kenyatta Stadium, na tuna matumaini ya kwamba tutakuwa na watu ambao watakuja kuona ambao ni kiwango cha karibu 16,000. Tumepanga mpango mzuri wa kuinvite timu zote ambazo zilishiriki kutoka kila ward. Kuna mpango wa kuleta watu kutoka kila ward waje waone mpira, ndio tupase kukuza mpira wa miguu, as you call it, football, na pia tupate kuendeleza youth wetu hapa Machakos County.
asante. Muda umesonga kweli kweli. Nataka niseme na huyu kijana mmoja haraka haraka, jezi nambari 6 mgongoni, kwa faida ya kuhitimisha hitimisha. Mwanzo ndugu yangu, jina lako naitwa nani?
Majina naitwa Nzioki Kivati, President Katisa FC.
Mmefika wapi ama mlitolewa?
Sisi ndo tulishinda Mumbuni North Ward. Yeah.
Dimba lilikuwaje hadi sasa mmeingia katika kaunti ndogo?
Dimba ilikuwa sawa, tunamshukuru gavana wetu kwa kutuorganizia tournament kaa hiyo. Tunashukuru sana.
Na malengo ni yepi kama timu yenu?
Malengo yetu ni kuendelea kufanya mazoezi ili tuende tukachukue za sub county. Yeah.
Kila laheri.
Asante.
Ndo imekuwa Mikiki Mikiki live tena mubashara kutoka hapa ndani ya uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Nimeipepeta pepeta Joshua Makori mwanaspoti, ni kwenda sambamba na Shama mpiga picha yuko pembeni, Wafula kochi wa marathoni na producer, na kufanikisha shughuli hii angani moja kwa moja. Naondoka na kuibia siri kwamba katika maisha kama riziki ni yako ni yako, hata usiwe na pupa. Ile siku aloandika Mwenyezi Mungu kwamba ndio itafika, ndio kiukweli itafika 100%. Mwenyezi Mungu atulinde mimi na wewe tena tutiane kwenye mboni akiridhia wiki ijayo. Kwa sasa kuwa na mchana mwema, kwa heri ya kuonana.